Yesu asifiwe sana. Na Mungu hawezi kututupa, ahadi zake ni hakika. Na utaniuliza, kama ndivyo, mbona jambo fulani nimeomba sana na halijafanyika? Kama ni hivyo, nilifunga na kuomba, mbona hili halijatendeka? Kama ni hivyo, nimemtumikia Mungu muda mrefu, mbona hili Mungu hajafanya? Jifunze kungoja na kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani kuna vitu vitakwenda sivyo. Wakati fulani mipango yako itakwenda tofauti na ulivyopanga. Na ni ukweli Mungu aliahidi hata kubariki, atafanya hiki. Sasa unafanya nini? Jifunze kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine wameanza kutilia mashaka ahadi za Mungu, kwamba Mungu kama ni mkweli na aliahidi, mbona hili halijafanyika? Haupasi kutilia mashaka. Hakuna kitu kibaya kama kuanza kuingizia mashaka ahadi za Mungu, kwamba Mungu hawezi kutenda. Shida ni kwamba Mungu atendi kulingana na wakati wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatenda kwa wakati wake. Mungu atendi kulingana na utakavyo wewe, anatenda kulingana na atakavyo. Ndiyo maana ile saa inasema mapenzi yako yafanye nini? Sasa sisi tunataka Mungu atimize kulingana na mapenzi yetu, na nikuhakikishie ni hivi,